Mwanangu kabisa kutoka huko Mtwara Tandahimba Kusini. Ambelege nyomi asimami yule. Wewe maisha yako yote wewe utakuja kupata mtoto. Akili kichwani mwako sasa. Kama unataka uvulana wenye pesa, nitafute mimi nikuoneketie naye. Mvulana mwenye pesa zake. Wewe nitafute mimi namba yangu ile ile. Shikilia kichwani mwako.
Nilichagua fedha nikaacha wema wako, sasa na upweke uliacha pengo moyoni mwangu. Ni mistake of love, kosa langu mwenyewe. Pesa zimenizidi lakini mapenzi hayarudi. Naishi kwenye kivuli cha mistake of love. Ah, yeah.
Odi. Odi.
Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo.
Pole na kazi.
Asante.
Joni nimemkuta?
Mjomba Joni yuko kule dukani kule.
Aya, asante.
Haya, karibu tena.
Aya, asante.
Ina maana Tani alichoniambia ni kweli? Mbona sitaki kuamini? Lakini mbona mume wangu kila nikimuhitaji ananikwepa? Ni miezi 3 sasa ananizungusha. Mbona kama hili jambo lina ukweli ndani yake? Hebu subiri nione itakuwaje.
Nilichagua fedha nikaacha wema wako, sasa na upweke uliacha pengo moyoni mwangu. Ni mistake of love, kosa langu mwenyewe. Pesa zimenizidi lakini mapenzi hayarudi. Naishi kwenye kivuli cha mistake of love. Ah, yeah.
Oa vipi mwanangu? Shwari kama kaa. Oa vipi, tajiri umemkuta?
Ana katoka.
Kaelekea wapi mwanangu?
Kaondoka hivi na gari lake.
Hajakuachia maagizo yote?
Hajaniachia maagizo.
Shati baba. Poa, basi poa mwanangu.
Hivi hiki kitu nilichokisikia ni kweli?
Kitu kipi?
Kumbe ndo maana siku zote umekuwa ukinizungusha.
Mke wangu ni nini? Niambie.
Unajifanya hauelewi, si ndio? Haujui. Jogoo hapandi mtungi baba.
Sasa mambo ndo ya kuongelea hapa, lakini mke wangu, haya mambo mengine nitakiwa tukazungumzie nyumbani, sio hapa.
Nyumbani, si ndio?
Ndio.
Ungekuwa unataka tuzungumzie nyumbani, ungeniambia.
Relax, nikwambia tukifika nyumbani tutazungumza, tutamaliza.
Ila mume wangu umenikwaza sana. Unashinda kuniambia mimi siri zako. Unatoka unaenda kumwambia rafiki yako. Mimi ni msiri wako. Angalia sasa rafiki yako alichokufanyia. Umefurahi, si ndio?
Hapana mke wangu.
Kumbe hizi siku zote ulikuwa ukinificha. Sawa.
Nilichagua fedha nikaacha wema wako, sasa na upweke uliacha pengo moyoni mwangu. Ni mistake of love, kosa langu mwenyewe. Pesa zimenizidi lakini mapenzi hayarudi. Naishi kwenye kivuli cha mistake of love. Ah, yeah.
Hai John.
Ah, safi. Mambo vipi?
Fresh mzima?
Fresh, habari yako?
Salama. Vipi John, kile tulichoongea?
Issue? Issue gani?
John, tuseme ukumbuke?
Tumeongea vitu vingi sasa na siku nyingi sana. Kwa hiyo sasa sikumbuki yani.
Kuhusu ile issue yetu ya mapenzi. Nilikwambia lakini.
Mapenzi. Hivi uelekezwa mara ngapi binti? Eh? Uelekezwa mara ngapi mama? Mimi sikuhitaji ese. Yaani nilichokiongea siwezi kubadilisha maamuzi yangu. Sawa? Sikuhitaji na wala sikupendi. Alafu kingine kwamba kuna vijana hapo wengi sana mtaani wanaotafuta wanawake kama nyinyi wa kuwalea.
Vipi hapo?
Fresh vipi?
Kama kaa?
Kama kawaida. Hivi wewe kunifanyia mimi hivi?
Mimi nimekufanyia nini rafiki yangu?
Hujui au? Oa tena. Nakuheshimu sana babei. Oa.
Kuna shida gani?
Nakupa siri zangu wewe ndio unaenda kunichafulia sehemu.
Hamna mwanangu, mimi siwezi kufanya hivyo rafiki yangu.
Huwezi kufanya nini? Nakwambia ukweli wangu lakini bado unaenda kunitangazia kwa mtu mwingine mwanangu.
Siwezi kufanya hivyo kweli.
Oa.
Yaani na hapo bado nitakutangaza mtaa mzima huu wakujue. Ambelegeje shushungi. Ambelegede.
Chunu, chu, chu, chunu. Ah, chunu wewe.
Kwa hiyo ni wewe tafuta vijana ambao wale vijana wadogo wadogo kwa ajili ya kuwalea, sio mimi. Sio, mnaelewa? Ninachokuambia ndio msimamo wangu. Sikuhitaji na wala sikupendi.
Yo. Unanivutia mwenzio.
Unaniharibia mudi, naomba nenda, nipo kazini hapa.
Joni.
Nasemaje? Naomba ondoka. Nitakufanya kitu kibaya sasa. Alafu mimi sitaki nikudhalilishe hapa mtaani.
Joni, unaniharibia kwa kunikataa.
Sasa, nikwambia.
Tumefikia huko Joni. Kweli kaka anajisikia huko. Ila subiri. Yuko wapi huyu mbwa huyu? Muongo huyu. Tapeli mkubwa. Kaza kutapeli tapeli watu. Na ana bahati. Kaja tu.
Mashati utayaweza katafuta mjenzi sijui aliyokata bikra sijui nini mara sijui kachukua kachanga ikulu sijui nama sijui nini changalia nyuma weka hiki la nasuma kamkubwa huyu mwongo mwongo tutapeli huyu. Vidude gani uongo mtupu. Atakufanya atapeleka sijui hadi bafuni uongo mtupu. Mbwa wa head huyu kia kisigino tapeli tapeli tu. Lana kumu huyu mwongo tapeli kabisa huyu. Yaani kumtoa tu matako matako ya uso huyu. Chararua chararua. Kuchukua. Wewe mizimu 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 ikafia kuzimu kwa mbwa. Na si hayupo koma
Kama Eh bwana, lile deni letu.
Shwari kabisa. Yeah.
Kumbuka bado tunadaiwa. Kwa hiyo tufanye mpango tulilipe.
Unasikia? Nipe nusu saa. Uje nyumbani uchukue hela yako mwanangu.
Basi hamna shida.
Basi hamna shida mwanangu.
Chunu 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 baby chunu ah chunu wewe ulipo nipo penzi katambiko, si tumeshaweka ahadi zetu tunavyopendana tulivyoshibana, wakututenganisha Mwenyezi wetu.
Ulipo nipo penzi katambiko, si tumeshaweka ahadi zetu tunavyopendana tulivyoshibana, wakututenganisha Mwenyezi wetu.
Kiongozi.
Naam naam.
Ah, karibu sana ise.
Okay. Vipi hapa ndio ghetto eh?
Hapa ndo ghetto.
Ah, sawa sawa.
Kwa kama nilivyokuelezea mazingira yangu yale, nimekwama bwana.
Mm. Okay. Sasa hii kampuni gani?
Ndio. Ipi hiyo? Hiyo
Hii fanya vitu siongee sana kwa sababu tunaenda na muda sawa eh? Hii utachukua 180,000. Hiyo umetumia tumia sana ile yenyewe kupulizia pulizia rangi, si unajua?
hiyo bado mpya tajiri. Wewe mwenyewe si unaiona ise hiyo.
Bado mpya wapi? Sasa hivi hali ngumu ese jomba.
Hiyo ukienda dukani hiyo 300,000 nayo hiyo.
300,000 na.
Kweli bosi wangu.
Wewe nenda kanunue simu dukani sasa hivi alafu uende ukauze. Hii hapa
Sasa hii hapa hii mimi nilikuwa nataka unipe 180.
chukua 60. Chukua 60. Tunaenda chapu na muda.
Ah, 60 kweli unaua bosi wangu.
Hey! Ngoja kwanza nakupigia eh? Vipi?
Hii hapa nayo ni nzima kabisa, ni nzima au niwashe kabisa mradi. Unaona bado ina karatasi kabisa hii. Bado kabisa haijatoka.
Hapo tupige mahesabu haraka. Hapo utakula 60. Hapo utakula 150. Chukua 200.
Sawa, nimekuelewa lakini tusaidiane, nikusaidie na wewe unisaidie mimi.
Chukua 200.
Kwa sababu mimi ndo nimekutafuta kwenye shida.
Kabati vipi ile baba?
Kabati pia si. Yaani hivi siviuzi, nilivyokuonyesha ndo hivi. Kama siku nikiwa na shida nitakupigia kwa sababu ya hivi.
Basi poa. Tutoe nje ile wajia vile namna gani hapo?
Kwa hiyo hivi vyote ungeweka hata 500,000 hapo tajiri.
Umesikia mwanangu, yani ukishikaji mno, yani kishikaji sasa hivi hali ngumu mwanangu ishe. Yaani kwa kusaidia sana mna amani. Yaani kwa kusaidia sana nitaongeza 10,000 kwa 70,000. Huku siongezi, huku siongezi. Yaani hapo. Sasa unajua yani nini sha nani unaona matobotobo ya panya kibao. Hmm?
Bado jipya ile, yaani hata miezi miwili halijafikisha hili.
Bado jipya. Mbona limetoboka kule?
Panya tu.
Wewe tuokoe muda mwanangu, tuokoe muda. Na kazi nyingine za kufanya.
Basi tufanye kitu kimoja.
Naam naam.
Hapa hivi ongeza hiyo 80,000.
Hapo nimekuambia na kuongeza 10,000 kwa 70,000.
Kwa hiyo hapa hivi
Hapa nimekuambia 200 inakuwa 270,000, 200,000, 300,000, 400,000 na ngapi? 450,000. 1 2 3. Hii radio vipi?
hii siuzi bosi wangu. Sasa kama huku umenilalia tu redio si ndo utanipiga kabisa tajiri yangu. Tufanye kitu kimoja.
Eh.
Ili pia 80.
Mbona onyeshi vitu vyote bana?
Hivi vingine viache tu bosi wangu kwa sababu hivi nimepigia hesabu zake.
Eh?
Imradi tu nimalize kazi nani yangu.
Ni nini? Sasa tutoe nje basi, hao wako karibu hapo.
Basi simewapigia lakini wanakuja.
Eh, wako njiani, wako njiani.
Basi tuanze kutoa sofa ili mradi wakija wakute kama mambo mengi.
Ah, okay basi kwa kweli chapu.
Shika. Oa. Subiri kwanza wewe.
Oa vipi kwani?
Shika kwa chini.
Shusha kwanza sofa chini.
Shika kwa chini nyanyua.
Weka kwanza, subiri kwanza, shusha kwanza sofa chini.
Oa vipi?
Toka kwanza chini. Oh, nini? Mbona Toa sofa nje, kuna shida gani?
Ah, vipi tena?
Wawasikia tena nikwambie. Muda ule pale nimekwambiaje? Pale mimi nimekwambiaje? Nipe nusu saa hela yako nakuletea. Kuna nini tena hapa?
Sawa ndio unadaiwa. Sawa ndio unadaiwa, tunaelewa. Lakini ndio unauza sofa, unauza vitu vya ndani wako.
Na kazi gani ya kufanya imradi nikulipe pesa yako yote ile?
Mimi ndo ambaye nimekukopesha hela. Mimi ndo ambaye nimehangaika mpaka tumepata hiyo pesa. Mimi ndo natoa amri sasa. Hivi vitu viache. Wewe bwana, mimi sikujui. Nenda, ondoka.
Unasikia brother? Wapigie jamaa moja na toyo wachukue.
Mimi kama nimefika hapa ili haviwezi kwenda vyovyote. Wewe bwana, urafiki wetu utaishia hapa. Mimi ndo niliyokukopesha wewe hela. Sijakwambia nimekukopesha hela uuze vitu. Kwa nini unauza vitu?
Oya Omari, mmefika wapi?
Unasikia tena? Hivi vitu ni vya kwangu mimi.
Basi chapu basi bana, naomba faster.
Wewe unanidai pesa yako.
Nataka nimuone namna gani bana.
Unaona? Sina kazi ya kuingiza nikapata hela nyingi kama ile.
Chapu basi mkoa mmefika wapi?
Inabidi niuze vitu vyangu vya ndani pale nirekebishe.
Hapo kona eh?
Hata kama brother, hata kama naelewa kwamba unadaiwa, hata kama ila sio kuuza vitu vya ndani, sio kuuza vitu vya ndani.
Okay, sasa. Ah, poa poa faster. Unajua nao vijana wa kupakia eh?
Mimi nimeshasema kwamba mimi nimefika hapa. Wewe bwana, unaweza kuondoka.
Ah, bana ndugu yangu mimi nimekuja mimi kwa sikutambui bwana.
Unaweza kuondoka. Bwana, hatujuani vizuri.
Bro vipi?
Mimi na wewe hatujuani vizuri.
Wewe ongea na ndugu yako kule bwana.
Sawa, mimi nakuomba uondoke.
Wewe ongea naye kule bwana, mimi nishampa hela tayari.
Wewe bwana,
Brother, wanakuja hawaji.
Wanakuja kwa njiani.
kama umeshachukua hela huyu bwana, mkabidhi hela yake aende. Mimi na wewe tutajua.
Mimi pesa yake mimi sijachukua.
Wewe bwana, kumlaze bwana. Wewe mimi na wewe hatujuani.
Unasikia brother? Hebu wastopishe kwanza.
Sasa nastopisha lakini tayari washaje wanachuma mafuta huko juu.
Wewe wastopishe, waambie warudi. Mimi nitakuja, tutakuja jinsi ya kufanya, mimi nitawalipa hela yao.
Basi poa. Tawasiliana basi.
Mimi nitakupigia simu kwa niongee nayo.
Nenda bwana.
Basi hamna noma, hamna noma.
Watenye. Sina kazi nyingine ya kufanya. Ili mradi nikulipe pesa yako, mradi umpelekee huko ulipochukulia hiyo hela. Vitu vyangu mimi ndio vitakayeniokoa, hamna kitu kingine hapa.
Nisikilize blaza. Wewe sio wa kwanza kudaiwa. Wewe sio wa kwanza kudaiwa. Na mtu ambaye ninakudai ni mimi. Mimi nitaelewa tu tunafanya njia gani tupate hiyo pesa. So leo unaanza kuuzauza vitu.
Kwa kazi gani ambayo sisi tunayo mpaka tuilipe ile pesa yote kama sio kuuza hivi vitu?
Hiyo pesa tutaipata tu, niamini mimi, niamini mimi. Mimi nakwambia, mimi nitaelewa tu. Sasa unaanza kuuza vitu rafiki yangu. Leo unauza sofa. Kesho unakuja kuuza TV, unakuja kuuza friji, unakuja kuuza kitanda. Mwisho siku utaanza kulala nje rafiki yangu, utaanza kulala chini. Kuna shida zingine muhimu, kuna kuumwa.
Shida yenyewe ndio hii sasa. Shida yenyewe ndio hii imejitokeza. Umezingua sana kumfukuza mshikaji yule. Ili swala tungelimaliza kabisa sasa hivi hapa.
Wewe nisikilize, wewe jiandae hapo twende tukahangaike. Mimi kuna mishe kule, twende tukafanye mishe. Wewe jiandae twende. Jiandae twende.
Ila umezingua sana mwanangu.
Ni mambo poa, waendeleaje? Kawaida tu, ila kuna jambo nataka nikushirikishe. Yaani wewe acha tu, yaani kuna mambo yametokea hapa nimeyasikia kuhusu mume wangu. Du. Mm? Mume wangu hawezi kufanya chochote kitandani, hawezi chochote. Namaanisha jogoo hapandi mtungi. Ndiyo, mambo nimesikia tu kwa watu, na ukiangalia nimekaa miezi 3 sijaonana naye kimwili mpaka sasa. Ndiyo, ndio maana nimekupigia nikuombe ushauri nifanyeje mwenzio. Ah, basi sawa, mimi nimekuelewa, nitakwambia kitakachoendelea. Aya, sawa.
Ah, shemeji huyo.
Mimi huyo.
Vipi uko poa?
Vipi, mbona umechelewa?
Ah, Kulikuwa na issue mara moja na isolve pale. Nielekeze.
Kuna jambo tuliongea siku ile.
Jambo gani hilo?
Jizime data bwana.
Give me five kwanza. Wadada wa mjini wenzako ndo wanajiongezaga hivyo. Ulichokifanya wewe hapo ni umejiongeza. Sasa sikia, mimi naelekea hivi mtaani. Wewe nenda nyumbani, vaa, oga, pendeza. Mimi nakupitia na jombo nakupeleka kwa mshikaji. Ila zingatia kitu hiki kimoja tu. Ukifika kule pasu kwa pasu, zingatia maokoto. 10,000 moja unaweka upande huu, 10,000 nyingine upande huu. Aone imikaje?
Haya poa bana.
Ah, poa, mimi naenda.
Lolo. Olololo. Kama yeye basi mimi ni chanya. Kama
Yaani siku hizi mitandao ina mambo mengi siku hizi. Hivi nyie mnamuelewa huyo anayekuja?
Haya mwanamke. Nimekuja hapa kuchukua vitu vyangu ulivyovichukua kilingeni.
Jamani, mnamuelewa huyu mtu?
Oya. Nipe vitu vyangu niondoke au nisikii?
Hivi kuna mganga mlevi?
Wewe haikuhusu.
Umetumwa?
Wewe ingia ndani unipe vitu vyangu niondoke, unanichelewesha, kuna mteja ananisubiri.
Niingie ndani wapi?
Chapu niondoke, mteja asije akaondoka. Fanya chapu basi tuondoke.
Oh, vitu hivyo.
Sasa mbona unamwagia maji?
Kwa hiyo ulikuwa unasubiri mimi hapa ule hela yangu.
Mama.
Kama sijakata hizo pombe nitakukata kwa mara ya pili.
Wewe ngoja. Wewe ngoja, nenda kumuita baba.
Ngoja nikwenda.
Nenda kumuita baba.
Tapeli mkubwa wewe.
Lolololo. Yani penzi letu mfano wa bahari, kila mahali si tupo, na wapa pole majambazi waliosombwa na mafuriko. Yani penzi letu mfano wa bahari, kila mahali si tupo, tumegandana kiukweli, yani kapipa mfuniko. Kama Adamu aliumbwa na Hawa, kwa penzi lake mifala, wakiniibia ntatoa mtu kafala. Ah, kafala. Kwa penzi lake baby mashallah, na tukikosa tunalala. Anampenda kipenzi vibaya, ameniteka mwana idhaya. Na kusema ukweli mimi ndo nampenda sana, anataka nimpeleke Lindi kwa mama, mana kwa penzi lake mimi ndo nimezama. Ona anishike asiniache mama. Na kusema ukweli mimi ndo nampenda sana, anataka nimpeleke Lindi kwa mama, mana kwa penzi lake mimi ndo nimezama. Ona anishike asiniache mama. Ana mapozi na mimi, ana mapozi na mimi, ana mapozi na mimi, ona ana mapozi na mimi, ana mapozi na mimi, ana mapozi na mimi, ana mapozi na mimi, oh ana mapozi na mimi. Oh lo lo lo, oh lo lo lo. Kama yeye basi mimi ni chanya, kama ya usiku basi mimi mchana. Poleni
Nilichagua fedha nikaacha wema wako, sasa na upweke uliacha pengo moyoni mwangu. Ni mistake of love, kosa langu mwenyewe. Pesa zimenizidi lakini mapenzi hayarudi. Naishi kwenye kivuli cha mistake of love. Ah,